Karibu.
Mimi nishakaribia. Sasa mimi mchungaji nimekuja hapa nina shida.
Karibu. Umefika kwenye ufalme wa Mungu.
Asante mchungaji. Mwenzako mimi nimekuja hapa nilipo nina matatizo, nina shida. Yaani wewe acha, nahisi nina dhambi kibana. Sio nahisi mimi nina mizambi. Nimekuja nataka unisaidie, unisaidie sana hapa nilipo Tatu Mahesabu mimi nishahangaika sana. Sijui mwafaka wake upo wapi. Yaani nahisi nikifa tu naona moto ule, yaani moto kabisa mimi nauona. Yaani nina mizambi hivi mpaka nashindwa kuibeba. Yaani kama uamini sasa nianze kukwambia historia yani huko nilipotokea. Si umenielewa vizuri? Mimi nilipigwa simu kuna kazi Dubai. Si umenielewa? Kupigwa simu kazi Dubai, bibi mimi nikajikusanya nikaenda mpaka Dubai. Kwenda kule Dubai, yule ananipeleka kule asinikimbie nini? Kule sina pa kufikia. Nifanyaje? Basi ndio hivyo mimi nikafanya nikaanza kujiuza.
Tatu.
Umeona, nikaanza kujiuza, nikajiuza, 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 bahati nzuri nikanunulika, yani nikajiuza afu nikanunulika. Nikapata nauli, nikaja zangu kuja huku nako sasa nafanyaje? Naendelea na ile biashara. Nimeendelea yani kuanza Kimboka, uwanja wa Fisi, sijui wapi kote wanafanyaje? Wananijua yani ukiniulizia tu na muhitaji zetu mahesabu, yani kila mtu. Kwanza mimi nikifika pale, eti nifike pale watu wamesimama, wa mpaka nitoke mimi, ndo wale wengine wanapata nini? Wanapata washefu, wanapata mabwana. Bila mimi pale nisipotoka mimi naomba, yani mimi nisipotoka ndio siku ya kwamba biashara ngumu hatari.
Usiseme hivyo. Mungu ametushusha hapa duniani, sisi sote ni watu wa makosa, na vimeletwa vitabu ili tusome na tujifunze. Hakuna kosa lisilosamehewa. Wewe umefika.
Kwa sasa nimeona nimefanya mambo mengi mpaka nimekaa ni picha ile pale naiona kabisa mimi mlango wa moto ule pale. Yaani nimeona kabisa mlango wa moto uko wapi? Ule pale. Baba, nina madhambi mimi hapa nilipo. Nina madhambi. Yaani peponi sipaoni kwa kweli.
Mungu, ulifanya dhambi sana. Sawa, ulisema unaitwa nani?
Tatu Mahesabu.
Tatu Mahesabu. Ulifanya dhambi sana na umefanya vizuri kufika kwangu. Mimi ndo mtu wa upako niliyeshushwa leo, na ndo maana wananiita nabii.
Nabii leo.
Inabidi tupige maombi. Fumba macho tuombe.
Kabla sijafumba macho, mimi nina jambo lingine nataka nikwambie. Yaani hilo ndio kubwa kuliko yani haya yote niliongea hapa.
Tunaenda taratibu, tunamaliza haya, tunafuata hilo. Bwana wewe uliye juu, maana wewe ndo kila kitu. Wewe ndiye uliyeshushwa, wewe ndiye uliyeshusha vitabu hivi, vitabu ambavyo sisi tuvifate, na baada ya kuvifata tutauona ufalme wako wa mbingu, kwa sababu wewe ndiye muweza wa yote. Kwa mfano leo huyu Tatu Mahesabu ametenda makosa. Tatu ametenda makosa, makosa ambayo Baba inabidi isimamishe utukufu wako aje na mbingu oh shit. Tatu, ndani kuna vitu najaribu kuviona kiroho, naomba tukafanye maombi ya kiroho ndani. Una vizambi zambi fulani hivi viliingia kwenye maisha yako, ni vizambi ambavyo vinaweza vikaleta tatizo. Naomba nikakupiga upako.
Sasa mchungaji, bado moja sijakwambia.
Utakuja kuniambia baada ya kukupiga maneno ya Mungu na kukupaka mafuta.
Hilo la muhimu.
Twende.
Shida hizi.
Nikwambia usinilazimishe kuvaa mipira, mi najua ninachokifanya. Unaona show hiyo?
Show nimeiona.
Sasa tuendelee na maneno, tuendelee na neno la Bwana.
Subiri kwanza. Naomba kwanza tumalizane.
Hivi
Kivipi hujui?
wewe bwana, mimi mbona nimekupiga neno haikuwa na shida hapa?
Usiniambie habari za neno. Mimi pale nilikuwa kazini. Na kabisa nimekwambia fika kabisa ile ndo kazi yangu. Kwa hiyo pale nilikuwa najishaua namaliza mambo yote sasa yote nimemaliza baba unigewe cha kwangu.
Basi yaishi. Haya masuala madogo. Kwani mimi sina kupiga neno hapo na mimi najua nakupata wapi. Yaishi. Haya.
Juzi nilikuwa China nikapata hizi, zitakutosha. Ukichenji unapata chochote kitu.
Haya ndo mambo ya Dubai haya. Unapewa hela kama hii unafikiria hela za maana, unaenda kuchanja unapewa 250.
Hiyo hela nyingi. Sawa. Nafikiri sasa tuendelee na neno lililobaki ili na mimi nijue na kupigaje hela zangu, si ndio?
Afu nimekumbuka kitu. Lile neno la mwisho sijakwambia mchungaji, ambalo yani ndo dhambi kubwa kuliko zote.
Oh, niambie tatu.
Yaani mbona nilivyo tena nitavalia huko mbele. Nilikuwa nakwambiaje kwamba yaani mimi hapa nimeathirika. Kwa hiyo nikasikia wachungaji pia na nyinyi mnatoa huduma mtu akiathirika. Kwa hiyo kumeza meza dozi nishachoka.
Wewe fala umesemaje?
Nimeathirika. Kwa nimesikia nyinyi mnatoa maombi tunapona.
Hebu nipishege hapo nizimie.
Sawa, zimia salama, lakini habari ndio hiyo, maana hapa huduma hakuna.